Kusema kweli, mchango wake kwenye mageuzi ya kiuchumi, mapambano dhidi ya rushwa ambayo yalipelekea Watanzania tukampa jina la Bwana Msafi, mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, kuhimiza uwazi na uwajibikaji katika utumishi wa umma na usuluhishi wa migogoro ya kisiasa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Kenya ni alama zisizofutika ambazo ametuachia Watanzania. Ninawasihi sana wananchi wote tuchukue tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya. Ni muhimu kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, ama kutumia vitakasa mikono na kuvaa barakoa. Pale ambapo inawezekana, tuepuke misongamano ambayo sio ya lazima, tukiacha walau umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu. Kila mwananchi atunze afya yake kwa kuchukua tahadhari ya ugonjwa huu hatari kadri inavyowezekana. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wetu wa dini na viongozi na waumini wa dini zote kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha ili afukuze ugonjwa huu duniani, ili watu wake wamtukuze na kumwabudu kwa furaha na amani bila hofu ya korona.
Lakini kwa sababu sisi sio miungu, kwamba kile tunachoamini lazima kiwa hivyo, ndio maana tunaendelea sio tu kukumbuka kifo chake, lakini kuendelea kumwombea iwapo kuna kitu ambacho Mwenyezi anahitaji kumtakasa ili ampokee katika heri ile ya milele aliyoitamani na aliyoiomba kwa ajili yake na kwa watu wengine wote, aweze kumtekelezea mapema iwezekanavyo. Hii ndiyo sababu ya msingi na kubwa kwa ajili ya mkusanyiko wetu wa leo, kwa sala tunazozitoa siku ya leo, pia tukichukua nafasi kuwaombea wale wengine wote ambao katika maisha yetu binafsi wamekuwa chimbuko la maana.
Nishukuru pia serikali. Haya yote mnayoona yamefanyika katika ukumbi huu na hata chakula cha mchana ambacho tutapata baada ya shughuli kimegharamiwa na serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha upendo wa kimama kwa kusema kwamba wanalupaso hawawezi wakashiriki misa alafu wakaondoka hivi hivi, lazima wapate chakula. Kupitia kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Mama Samia kwa hilo. Lakini katika kipindi cha miezi minne ya urais wake amekuwa karibu sana na mama, na kuna mambo mengine mengi ameyaweka sawa. Naomba nisiyaseme hapa, lakini kwa wale ambao tumekuwa na mama kwa muda mrefu, tunaonana naye mara kwa mara, mtaniunga mkono kusema kwamba hata sura ya Mama Anna imekuwa angavu sana siku za karibuni kuliko ilivyokuwa awali. Hii ni kutokana na upendo ambao Mheshimiwa Rais Samia anauonyesha kwake, na kwa hilo pia tunakuomba tufikishie shukrani zetu. Tunakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuja kujiunga nasi. Tumenufaika pamoja na mahubiri mazuri aliyotuambia Baba Kardinali Pengo wakati wa misa, mengine mengi tumeyapata kwako.